Bismillahi rahmani rahim. Fasalu llaha rabbakum biniyatin sadiqa wa qulubin tahira an yuwaffiqakum lisiyamih wa tilawa kitabih. Sadaqa Rasul al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya katika meza ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuafikishe kuisoma Qur'ani. Kwa nini tuisome Qur'ani? Qur'ani ina sifa zipi? Kwa nini Mtume akaitilia mkazo Qur'ani? Tunapata majibu haya kutoka kwa masahaba wake watukufu. Mmoja mwa masahaba hao ni Al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, katika hutuba yake akituambia, akituelezea hii Qur'ani, kwa nini tuisome, kwa nini tuiishi, kwa nini katika meza ya Qur'ani tuwe katika meza hii. Anasema, wa'lamu anna hadha al-Qur'ana huwa an-nasihu alladhi la yaghush. Fahamuni ya kwamba hii Qur'ani ndiyo mwenye kutoa nasaha, ndiyo mnasihi ambaye hawezi kufanya khiana, hawezi kufanya ghush, hawezi kupindisha mambo. Inamaanisha ya kwamba wale wote ambao leo hii tunawasikia wanatoa nasaha katika masala ya kijamii, changamoto za kijamii ambazo watu wanapitia mbalimbali. Leo hii tunaona katika mitandao ya kijamii watu kibao kemkem, wasomi mbalimbali wakijaribu kuwapa watu nasaha na kuwaelekeza namna gani ya kuweza kuishi katika changamoto ambazo wanapitia, namna gani wataweza kutatua changamoto za kimaisha katika sekta mbalimbali za maisha. Tunaambiwa na Mtume ya kwamba tushikamane na hii Qur'ani, tuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe katika hilo. Kwa nini Al-Imamu Ali anakuja, ambaye huyu ndiyo mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa karibu zaidi, wa karibu mno kuliko mwanafunzi yoyote yule katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Ali bin Abi Talib ndio mtu ambaye aliyekuwa iliposhuka ile aya ya kutoa sadaka pale ambapo watu wanataka kumuona Mtume, ilifika aya imeshuka kwamba mnapotaka kwenda kumuona Mtume basi toeni sadaka, ndipo mweze mkamuone Mtume, mkakae naye mumuulize mnalotaka kumuuliza. Hakuna yoyote aliyeweza kufanya kutekeleza aya hii isipokuwa ni Ali bin Abi Talib alayhi salam. Pale watu walirudi nyuma, kumbe kumuona Mtume inabidi utoe kidogo. Aha, wengi walirudi nyuma, lakini Ali bin Abi Talib alikuwa akitoa na akimuona Bwana Mtume mpaka ilipokuja aya nyingine kuifuta aya ile ya mwanzo. Kwa huyu ndiye alikuwa wa karibu, si tu ukaribu wa namna, huyu ndio mlezi au aliolelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam toka utoto wake mpaka Mtume akamwozesha, mpaka siku ya mwisho Bwana Mtume yuaga dunia katika mikono ya Ali bin Abi Talib. Sivyo hivyo tu, Ali bin Abi Talib ndiyo sahaba katika masahaba wachache mno, masahaba waliomzika Mtume hawakuzidi 10. Yeye ndiyo aliyemshughulikia Bwana Mtume toka kumwandaa mpaka kumtia kaburini. Amfahamu fika Bwana Mtume ni nani. Kwa yeye ndio kajifunza ile elimu ya Bwana Mtume toka utoto wake, amekulia katika mapenzi na malezi ya Bwana Mtume. Ali bin Abi Talib anatueleza Qur'ani sasa, kwa nini Bwana Mtume anasema tuombe tuafikishwe kuisoma hii Qur'ani. Anasema, wa'lamu anna hadha alquran huwa nasihun la yaghush. Tufahamu ya kwamba tunapotaka nasaha za kweli, tunapotaka mafunzo ya kweli, maelekezo ya kweli yasiyokuwa na hata punje ya khiana, Na kutaka maslahi binafsi. Mfano yule mwenye kutoa nasaha leo hii kama tulivyoeleza, yafanya vile ema awe na followers wengi au la, aweze kupata kipato chochote, watu waweze kumrejea na. Kwa hiyo anaweza akafanya baadhi ya mambo ili tu aweze kuvuta watu kwake. Lakini hapa Ali bin Abi Talib yatuambia ukweli wa hii Qur'ani kwamba huyu ndio mnasihi pekee ambaye hana khiana, hana mambo ya kupindapinda. Walhadi alladhi la yudhill, na ndiyo kiongozi ambaye hapotoshi watu. Walmuhadithu alladhi la yakdhibu, ndio msimulizi mahiri ambaye hasemi uongo. Hii ndiyo Qur'ani ambayo tupo katika meza ya Qur'ani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.